Ya Jumamosi uliona alikuwa anafanya matukio yote sahihi, akiondoka na mpira either anahakikisha anam offload, anampa mtu mwingine space ya kupata nafasi ya kufanya kitu. And siri ambayo nadhani pia kocha aliangalia ni kuwa na mtu kama Ecua. Ecua alipata nafasi, watu wengi walikuwa wanaona anakaa na mpira sana, decision making yake ilikuwa inachukua inafanya matukio mengine, either anakuwa fast, anakuwa pre, yani mapema zaidi, lakini all in all hiyo alikuwa na ile kazi maalum ya first half, kufanya runs, kutanua mapana uwanja, kuhakikisha, kwa sababu ilibidi wamlimit Israeli kupanda sana ku overlap, kwa sababu walikuwa wanajua threat ya counter attacks na watu wanavyokimbia kwenye pocket. Kwa hiyo kuwa na mtu kama Ecua ambaye ana uwezo wa kutoka na mpira kwenye eneo labda la midfield au kwenye zone yake katikati ya uwanja, akatanua mapana ya uwanja au akadribble akaingia ndani ya uwanja, ilikuwa ina create space ambazo Dube anapata. Kumbuka, rejelea goli linafungwa, inapigwa long range pass. Sawa, inamkuta Dube ambaye ana dribble mpira na beki mpaka anaingia ndani. Yaani anautengeneza ule mpira, anauseti unavyotaka yeye, anafunga. Ni kwa sababu ya spaces zinazopatikana. Ingekuwa anacheza ingekuwa ni wanacheza Israel ana ile license ya kuoverlap. Hata Tshabalala ukiangalia alikuwa hana license ya kwenda moja kwa moja mbele. Ni either alikuwa akitoka nyuma anaongeza idadi ya watu kwenye midfield, wanaanza kucheza. Pacome anakuwa na jukumu lingine tena, hana jukumu la kukokota mpira. Yaani kila mchezaji kwenye game ile hakuwa na kitu extra anatakiwa kufanya. Alikuwa anatakiwa kufanya basic football. Tunapiga pasi, una open space, tunashambulia. Ndio maana ulikuwa unaona zone zote zinafanikiwa.